Mambo hayo.
Mm.
Baby mama vipi?
Mbona kimya kimetawala?
Ah, kuna habari zimetufikia sasa hivi hapa zinafurahisha.
Mm.
Zinafurahisha sana.
Mwanaume kaba, mwanaume kaba, mwanaume koromelo, mwanaume kaba.
Mwanaume kaba au kaba?
Mwanaume kaba, mwanaume kaba,
Ah.
Mi nasikia kahaba.
mwanaume koromelo, mwanaume
Kaba.
Ah, kaba, yani kaba ko Romeo, ah, uwe na kaba.
kaba. Yaani kwenye Si unaona kama we hichi si hauna hichi.
Ya mimi ili hapa ili wewe.
Hauna.
Si hichi hapa.
Si hicho kinaonekana cha Musa hicho hapo bwana.
Sio kiwe kama konzi, si kipo hapa.
Yaani umeona hii watu wenye makaba sisi hiki kimetokeza hichi.
Ile inaitwa kaba hilo.
Kaba.
Ndio.
Sasa
Adam's apple.
au kuna mtu hajaelewa?
Ehe.
Tumeelewa, mi sina, wanawake hawana hiyo.
Sijaelewa.
Oh, kuna siku imweja miaka ibitile koko nzingo
Mm.
Ongea Kiswahili bwana.
kutaing'ani.
Ongea vizuri bwana wewe.
Unajua niko nyumbani naongea Kirugu. Kuja mjini pambana pambana sana. Unajua mji mgumu, ila basi tu mtu wa kijijini. Maneno ya watu unaweza kuona wenzio mjini labda kama kwepesi kwepesi hivi.
Kwepesi kwepesi.
Ndio kujidanganya hivi kwenu huko
Yaani kama unavyosikia, oh, mwanajeshi analipwa mahela mengi. Unahisi kama kazi ya jeshi labda kama yani kama upuzi fulani hivi unaenda kuchukua.
Wanalipa mshahara mara mbili.
Eh?
Analipwa mshahara, chakula bure,
Chakula bure.
Bia
Bia bei
bia bure,
bure.
rahisi.
Kuna vihela fulani anapewa hapa katikati vya kutumia tu, ration, mikopo nje nje.
kila kitu bure. Mkopo. Wow. Kazi ngumu ya achana na milio ya bastola kupita kwenye sikio. Hey, yani unalipwa sawa ndio, lakini ile tii kwenye sikio acha walipwe. Watu wanapoteza maisha kule, hela haipatikani kindezi.
Eh?
Sasa katika kuhangaika hangaika na ajira kipindi hicho, ile sijui Masaki ile sijui Oysterbay, omba omba kazi, nimebahatika bwana, nimepata kazi.
Eh. Mm. Eh. Mhm.
Kupata kazi kama unavyojua matajiri na mali zao bwana.
Mm.
Wenyewe wameishi vizuri miaka yote bila mlinzi wala nini. Ila wengine ndio tumeumbwa tuna magundu yetu, manuksi.
Mhm. Ehe.
Jamaa kweli bana, kufika pale kujielezea kwenye maelezo, kanipa kazi. Kazi hujasoma, nipewa kazi ya ulinzi. Ulinzi, unaweza kuniuliza maswali pale, unaelewa Kiingereza? Kiingereza na ulinzi wapi na wapi? Kwani wanakuja kuiba wazungu?
Ehe.
Mpaka tuulizane Kiingereza. Kwani wezi wao wazungu? Ambia mwizi yoyote yule anaweza kuiba. Sasa Kiingereza cha nini? Shida hapa atakayeingia kidume nipambane naye.
Mm.
Na mimi nyumbani kule mjomba alinichanjia kwenye mikono mimi na muku. Kikutia kinu kimoja huyu. Chali.
Mhm.
Haya. Wamenikabidhi nguo za ulinzi pale na kirungu kimoja. Ona walivyo wapuzi. Yaani wao walale ndani, alafu mimi nilale nje nilinde watu waje watake kuiba miela yao, afu wamenikabidhi kirungu.
Wale nchi na rungu.
Washakuwa wapuzi sio. Na shida yako wewe.
Yaani kuna mambo mengine ushuzi ushuzi.
Ehe.
Ngoma nge saa 3 Masaki kama unavyoijua.
Mm.
Kimya. Unasikiaga mbwa huko kapiga wow, anajibua huko wow. Kasema he. Kweli wanalipwa lakini ka mbona mbwa wananitisha?
Ehe.
Ngoma saa 9 kiza nga.
Ehe.
Sasa kule wana ujinga mmoja. Taa zao kwanza wamezizima. Ndani bosi kashalala na mke wake muda.
Ehe.
Maana kichwa kinanipa moyo saa 8 8 story na mkewe wanapiga wanadisia masuala ya serikali.
Unaenda dirishani kusikiliza.
Nimekaa karibu na dirisha. Kae getini.
Unasikiliza kila kitu, unawafuatilia kwa karibu sana.
We. Yaani nipate moyo kama tuko wengi. 9 ile nasikia mzee yule anaongea kidogo, sasa serikali kimya.
Ah.
Kule kimya. Mwanamke wake naye anajibu sasa. Usingizi nga. Nimebaki peke yangu. Natoka kwenye geti na tuliza kichwa hivi niangalie nje kiza kwa. Saa 9 sasa vidume wanaotakaga pesa za watu vimeingia.
Mm.
Wamewasili.
Kuna muda Mungu kanipa machale kabisa kwamba kuwa makini. Nikaona mtu kapita kama kavaa masiki.
Nini?
Maski zile za kuficha uonekane macho.
Ah, maski.
Kasema kitu gani kilichopita hapa? Kalia vizuri mpaka mtu.
Eh.
Kweli karudi tena. Fya! Nikasema astaghfirullah, kichonileta mjini nini?
Eh.
Mara kidogo nasikia ti. Katua ndani kweli binadamu. Namuona mimi nimejibanza, kulikuwa na michongo mamkaka hivi kimya.
Ukajificha.
Pembeni kuna pipa yenyewe anahifadhiaga taka, kuna maugali. Nilivyokuja kuomba kazi alikuwa ananuka matakataka kale.
Mm.
Bwana yule alivyotoa bastola na panga. Nimeingia mle mle kwenye mitakataka. Majamaa wanaingia, wanatoa TV kimya, wanaiba mahela na waona.
Unawatazama.
Sasa kuna muda mpaka nataka nishawishike, kwani nisiungane nao, mbona wanatoka Kindezi hawa? Tena Kindezi. Kabidi niwahi niende dirishani kwa bosi. Bosi nani? Kaka mlinzi wako uliomwajiri leo. Vipi? Kuna majambazi. Wewe si nimekugea bastola na kirungu. Kabla bastola nimeweka chaji, wewe toka uone wenyewe unaweza kawa na wajua. Basi majambazi wale wameondoka.
Eh.
Kuondoka wamefungua geti mbio.
Mm.
Mimi nimetoka mpaka pale getini. Nikamwambia walikuwepo hapa. Wana bahati sana ni leo wamenikuta niko vibaya. Bana sijui wamesahau nini wapuzi wale, sio wamerudi. Nikamwambia bosi hapa malizana nao sasa.